Ulipo, karibu sana kwenye neno la adhuhuri ya leo. Oh my God. Na leo nataka nizungumze nawe mpendwa juu ya siri ya moyo, the secret of the heart, ama siri ya mioyo ya wanadamu, the secret of the heart. Yesu alisema ya kwamba whatever is in the abundance of the heart, kilicho katika utele wa moyo ndicho mwanadamu huongea. I pray, Father, in Jesus' name, the message that you have sent me with to your people today, Father, it shall be of benefit and to the healing of somebody's heart and life today. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. I give you all the praise and I give you all the glory. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kila mmoja tukasema amen. Yesu alipokuja kuhubiri alisema ya kwamba anakuja kuhubiri the good news. In fact, the gospel, the name gospel means good news, ya kwamba Yesu kile alicholeta ni habari njema. Yesu hakuleta habari mbaya, Yesu alileta habari njema, na hii ndio injili tunayozidi kuhubiri mpaka siku ya leo, habari ya injili njema, habari ya wokovu, habari ya msamaha, habari ya kufika mbinguni, habari ya kuishi maisha mema duniani, habari ya kuishi katika uteuwa katika maisha tunayoishi, na kisha tukaurithi ufalme wa mbinguni pamoja na Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo, mpendwa msikilizaji, ni vyema tukapate kuelewa ya kwamba kule mbinguni hatuendi na miili hii. Kule mbinguni mioyo yetu ndiyo ambayo itakayomuona Bwana. Maandiko inasema ya kwamba moyo ulio safi, mioyo iliyo safi ndiyo itapata kumuona Mungu. Na leo nataka nikuzungumzie mpendo, ujumbe Mungu ametia katika moyo wangu ya juu ya siri ya moyo. Na katika moyo wa mwanadamu mpendo, kuna mambo mengi mengi mengi. In fact, Jeremiah 17:9 alisema the heart of a man is wicked above all things. Kilicho katika mioyo ya wanadamu wapendwa, saa ingine ni mambo mazito, mambo mengi, mambo maovu na pia mambo mema katika mioyo ya watu wanaomjua Mungu na pia watu walioamua. Kuna watu wengi wanamjua Mungu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali sana na Mungu. Ndio Yesu alisema ya kwamba nyinyi mnaniabudu tu katika midomo yenu, lakini mioyo yenu iko mbali sana na mimi. I pray that today we check the condition of our hearts. Ndio maana Daudi alisema in Psalms 139 verse 23, search me O God and know my heart. Nichunguze Bwana moyo wangu, chunguza moyo wangu Bwana, chunguza ujue kilicho katika moyo wangu, chunguza moyo wangu my Father, my God. Tazama vile ambavyo watu ni wazuri kule nje, watu ni warembo kule nje, watu unapowaona kwa barabara you see very beautiful, very handsome people, lakini Mungu huona tofauti. Wakati ambao Daudi ameenda kumwagiwa mafuta, maandiko inasema ya kwamba Samueli alipoona the firstborn wa Jesse alichukua pembe yake ili kwamba aweze kumwagia the firstborn mafuta, lakini Mungu akamwambia hapana. Second born akakuja, Mungu akasema hapana. Third born akakuja, Mungu akasema sio hiyo. Fourth born akakuja, Mungu akasema hapana, mpaka waliokuwa pale wakaisha. Na Samueli anakauliza Jesse, kwani hauna kijana mwingine katika boma hii? Akamwambia kunaye mdogo, lakini yu kazi yake ni kuchunga kule kondoo. Na maandiko inasema ya kwamba Samueli akasema hatuwezi kuondoka hapa kabla hajafika. And the Bible saying they went for David, akaletwa hapo, na Mungu akamwambia Samueli ya kwamba niliyokutuma umwagie mafuta ndiye huyu. Akamwambia Samueli, ni kwa sababu gani nyinyi wanadamu mnaangalia mambo ya nje, lakini mimi Mungu utazama mioyo ya wanadamu. My brother, my sister, if there is any secret to understand it today, jambo lililo ngumu la kuelewa siku ya leo ni kilicho katika mioyo ya wanadamu. Jambo hilo nzito kuelewa siku ya leo ni mambo yaliyo katika mioyo ya wanadamu. I pray in the name of Jesus Christ that the secrets of our hearts will be genuine before God. Maana kuna watu ambao mioyo yao, maficho ya mioyo yao, wanakaa katika nyumba moja, lakini kilicho katika moyo wa mmoja na mwingine ni mambo ya hatari sana. Kuna watu wanaenda kanisa moja, lakini kilicho katika mioyo yao ni vitu tofauti kabisa. Yani kilicho katika moyo ni mambo mazito. Wacha nitumie hadithi iliyo hapa kwa Biblia.
Ili kwamba niweze kuleta kile ambacho nataka kuzungumza leo, na Mungu akitupa neema pia siku ya kesho. Tuende katika kitabu cha Second Samuel ama Samueli wa pili sura yake ya 13. Samueli wa pili sura ya 13, sitasoma yote kwa sababu ya time, lakini ningelitaka nikupatie utangulizi wa kile ambacho naenda kusoma, kwa sababu hii ni maandiko inayozungumzia juu ya wana wa Daudi, watoto wa Daudi, Absalom, Amnon na Tamar. Hawa ni watoto wote, ni watoto wa Daudi, lakini kuna mmoja ambaye ni wa mke tofauti wa David. Amnon ni wa mke tofauti, Absalom na Tamar, they are brothers and sisters, one father, one mother. And the Bible said siku moja huyu jamaa anayeitwa Amnon alitamani Tamar sana. Alitamani, yani the step sister, alimtamani sana, na maandiko inasema alifika mahali anasikia kama anaweza kufa. And the Bible said alifikiria ni vipi anaweza kushukua na huyu dada yake the step sister ambaye anaitwa Tamar. Na maandiko inasema siku moja akauliza ushauri kwa rafiki yake, naamini alikuwa anaitwa Jonadab, akamuuliza, je, mimi nasikia kama naweza kufa, I just want my step sister, I want to lay with her, I want to have my step sister. Na huyo jamaa akampatia ushauri, akamwambia kile ambacho utafanya ni kwamba wewe enda ulale kwa nyumba yako na ujifanye wewe ni mgonjwa kabisa kabisa kabisa, alafu utatuma Daudi, utatumana kwa baba yako ili kwamba aamrishe dada huyo your step sister, yeye peke yake akuletee chakula. Oh my God, the secret of the heart. Yani kile huyu jamaa anafikiria, ungeliona dada yake akipita hapo, ungelifikiria jamaa tu ako sawa, namuita my sister, oh, wewe ni dada yetu, wewe ni mzuri sana. But in deep in the secret of his heart, kuna mambo ambayo anayowaza maovu. The Bible says guard your heart. Chunga roho yako, because in your heart is the abundance of life. Chochote ambacho kiko katika maisha yako kinatoka katika moyo wako. And let's continue with this story. The Bible says yule jamaa alifanya vile alivyoshauriwa na akaenda akajilaza kwa nyumba akajifanya mgonjwa sana. Daudi akaamuru ya kwamba Tamar ampelekee vyakula, na alipoenda pale huyu jamaa Amnon akaamurisha kila mmoja atoke nje, abaki na Tamar peke yake kwa bedroom. And the Bible tells us baadaye alimshika kwa nguvu huyu msichana, the step sister. And that is where I want us to pick this story from in verse number 16. Naye akamwambia, huyu ni dada anasema hata mara baada ya mambo haya machafu kumfanyikia, the brother, the step brother has raped her, anamwambia, naye akamwambia tuanze mstari 15. Kisha Amnon akamchukia baada ya kumfanyia mabaya. Amnon akamchukia na machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. 16 inasema, naye akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko ulionitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamuita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa huyu mwanamke huyu kwangu, ukafunge mlango nyuma yake. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa kwa nguo hizo huvikwa binti za mfalme waliokuwa wanawali. Ndipo mtumishi wake akamleta nje, akafunga mlango nyuma yake. Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akairarua hiyo kanzu ndefu yake aliyoivaa, akaweka mikono kichwani, akaenda zake huku akilia kwa sauti. Huyo Absalom nduguye akamwambia, je, amekuwa nawe Amnoni nduguyo? Ila sasa tulia ndanda, ni nduguyo, usilitie moyoni jambo hili. Basi Tamara akakaa Hali ya ukiwa nyumbani mwa nduguye Absalom. Naye na mfalme Daudi alipoyasikia yale maneno yote alikasirika sana. Mstari wa 22 unasema, ila Absalom hakusema kwa Amnon wala kwa heri wala kwa shari. Kwa maana Absalom alimchukia Amnon kwa kumteza ndugu, kwa kumtenza nguvu umbu lake Tamari. Ikawa baada ya miaka miwili, hapa ndio nataka tuzungumzie mpendwa. Ikawa baada ya miaka miwili mzima, yani 2 full years, that's what the Bible, English Bible says. Absalom alikuwa na mwenye kukata manyoya ya kondoo huko Baal-Hasori uliopo upande wa Ephraim, naye Absalom akawaalika wana wote wa mfalme. Absalom akamjia mfalme akasema, tazama sasa mimi mtumwa wako ninao wakata manyoya ya kondoo. Basi mfalme na aende na kusihi na watumishi wake pamoja na mtumwa wako. Mfalme akamwambia Absalom, sivyo mwanangu, tusiende zote, tusije tukakulemea. Akamsihi sana asikubali kwenda, ila akambariki. Ndipo akasema Absalom kwamba huji na kusii, mwache ndugu yangu Amnon, mwache ndugu yangu Amnon aende nasi. Mfalme akamwambia, kwa nini aende nawe? Lakini Absalom akamsihi sana, naye akamwacha Amnon na wana wote wa mfalme waende naye. Mstari wa 28, kisha Absalom akamwamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnon. Angalieni moyo wake Amnon, utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakawaambia mpigeni Amnon, ndipo muweni, msiogope, ni mimi niliyewaamuru. Iweni hodari, iweni wajasiri. Basi watumishi wa Absalom wakafanyia Amnon kama alivyomwamuru Absalom, ndipo wakaondoka na wote kwa wana wa mfalme, wakapanda kila mtu nyumba yake wakikimbia. Ikawa walipokuwa njiani, habari zilimwashirizia Daudi kusema, Absalom amemuua wana wote wa mfalme, wala hata mmoja wao hakusalia. Ndipo mfalme akainuka akararua nguo zake, akalala chini, na wao watumishi wake wote wakisema karibu naye, na nguo zake zimeraruka. Nataka mpendo niweze kukuonyesha mambo machache hapa juu ya mambo watu wanaweza kuweka kwa mioyo yao. Leo tunayo mambo ambayo watu wanapitia, tunayo mambo ambayo tunayoyasikia, tunayo mambo ambayo tunaona ikitokea, lakini ni mambo ambayo watu wamekaa nayo katika mioyo yao. Na ndiposa mpendo na kuja hapa leo ni kuombee. Beware of the bitterness of heart. Kuna mambo ambayo tunayoyabeba katika mioyo yetu, kuna vitu ambavyo tulivyoviweka katika mioyo yetu, lakini nataka nikuambie mpendo, siku moja kilicho katika moyo wa mwanadamu huja kutokea. Kilicho katika moyo wa mwanadamu huja kutokea. Kuna maneno unaweza sikia mtu amekuzungumzia ndanda, usiyachukulie hivi hivi. Ujue ya kwamba kuna kitu anaweza kuwa amebeba katika moyo wake ambacho sio cha leo. Kuna vita leo katika familia, na unapoenda kusikiliza kile watu wamekosania, unaona kwani ni nini? Hii ni kitu kidogo tu. Ati ni mzee amekuja nyumbani akakuta chakula haijapikwa. Ati ni mzee amekuja nyumbani akakuta ya kwamba kuna vitu hapa na pale hazikuwa mzuri. Yani vitu vidogo vidogo, mambo madogo madogo, unakuta watu wamepigana, watu wameuana. Wapendwa, ni siri zilizo katika mioyo yao. Mara nyingi kile watu wanaulizana saa hiyo is not the cause of the problem. Kile watu wanaulizana kiko katika mioyo yao, ni siri ambayo iko katika moyo, na mtu amekaa akisema one day, yani ile kitu ambayo inatokea inakuwa kama ni catalyst. Ati chai imechelewa, kuna vita kwa nyumba. Oh my God. Ati leo shati haijapigwa pasi, inakuwa ni vita kubwa. Hii sio mambo ya shati, kuna vitu ambazo ziko katika siri. Ati ndanda amechelewa siku moja, imekuwa ni vita rundi kwa wanaume mahali umetoka. Yani na hii ni siku moja tena hapa hapa tu, hata ndana anajaribu kusema hapana, mimi nimetoka kwa ushirika. Hata unaweza pigia pasta simu, unaambiwa hapana, Ya hapana, I don't want to do any inquiry, sitaki chochote. Yani ndugu tu alikuwa anatembea na kazini yake, walikuwa tu kwa barabara, dada ameweka kila mahali, amemweka kila mahali, amemwanika kwa WhatsApp group ya kwao. Huyu jamaa amekuwa mkora. Angalia hapa, by the time ile mambo inatokea inakuwa sio ile, it is not about that one day. Kuna mambo yamejengeka katika moyo na yanatafuta mahali ya kutokelezea. Yani ni kama pipe imejaa maji, inatafuta mahali ambapo kuna kamwanya kadogo iweze kutoka, na ile maji ikipata kamwanya kadogo, ikikupata inaweza kukugonga usikie uchungu. Wapendwa, mchana wa leo Mungu amenituma niwaambie, chungeni mioyo yenu. Kuna vitu ambazo umeweka katika moyo wako, kuna mambo ulioficha katika moyo wako ambayo usipoyachunga, usipomalizana nayo, huenda ikakufanya ikakuingiza katika shinda kubwa kuliko ile iliyokuwa ya kwanza. I pray for you in the name of Jesus Christ. Angalia jamaa huyu, tunasoma mambo yake, anaitwa Amnoni. Yani ndani ya moyo wa Amnon kuna uovu, ndani ya moyo wa Amnon kuna tamaa, ndani ya moyo wa Amnon kuna mambo mazito. Huyu ni kijana ya mfalme, niko na imani as a king's son, hakuna msichana angelitaka kuwa naye Israeli akose kuwa naye, lakini tazama uovu wa moyo, macho yake yanazunguka kila mahali, yanarudi tu kwa sister yake, na anatamani a step sister kiasi kwamba he is ready to rape his own step sister. Look at this scripture, my brother, my sister. Huyu jamaa ilifika mahali hapo, and at the end of the day alifaulu katika mpango wake. In deep in his heart. Look at what this man does. Baada ya kumalizana na dada yake, mahali tumesoma maandiko inasema alimuamurisha atoke aende. Yani baada ya kumfanyia unyama, anamsema sasa toka uende. Baada ya kuharibu uwanawali wake, sasa anamwambia toka uende. Kumbuka katika siku hizo ama katika tamaduni za Kiisraeli, msichana yeyote ambaye angelipatikana alifanya tendo kama hili kabla ya kuolewa, alistahili kupigwa mawe na afe. Yani this man is just writing a death sentence to a daughter, to his own sister, na baada ya yote anamwambia sasa toka uende. What kind ni ubaya, ni unyama aina gani huu? Anamwambia sasa disappear from my sight. And the Bible said, wakati ule msichana alikaa kumuuliza swali, akamuuliza, my brother, what is it that you are doing unto me? Hata baada ya kuniharibu, hata baada ya kunifanyia mabaya kama haya, bado hauna huruma, unanifukuza. The Bible said Amnon aliita mfanyikazi wake akamwambia, ondoa huyu mwanamke hapa. Yaani dakika chache zilizopita alikuwa mtu ninayetamani, lakini dakika chache baadaye jina limebadilika na ameanza kusema ondoa huyu mwanamke hapa. Oh my God, what is the wickedness of the hearts of men? Yaani uovu ulio katika moyo wa mwanadamu unaweza kuwa ni uovu mbaya, unaweza kuwa ni uovu mkuu. Yaani huyu dada alikuwa anaona ndugu yake, alikuwa anamhurumia ndugu yake, lakini hakuwa anajua ya kwamba ndani ya moyo wa huyu ndugu yake kuna uovu. Mpendwa, leo nimekuja nikuombee Mungu akuepushe na watu wenye mioyo miovu inayokuelekea. Every wicked heart towards you, may God deliver you from the people ambao wako na mioyo ya uovu. Oh my God, wanapokutazama wanacheka na wewe, lakini ndani ya mioyo yao kumejawa uovu. Yesu aliambia watu wa siku zake, mnaniabudu tu kwa midomo yenu, lakini mioyo yenu iko mbali sana na mimi. Yaani mnanifuata tu kwa sababu ya mikate, lakini mioyo yenu iko mbali sana na mimi. I pray today in the name of Jesus, may God deliver you from men and from women of wicked hearts in the mighty name of Jesus. Wengine wanakula Naye wanakunywa naye. Daudi anasema in Psalm 55 ya kwamba kama ni mwovu, kama ni adui yangu, angelifanyia mambo huyu mtu amenifanyia, singelikuwa na shinda yoyote. Lakini tatizo langu ni moja, ya kwamba aliyenifanyia uovu huu ni mtu tuliyekula naye, ni mtu tuliyekunywa naye, ni mtu tuliyekwea pamoja kwenda katika nyumba ya Bwana. Kwanza hiyo mstari wa mwisho ni mstari hatari sana. Daudi anasema huyu anayenifanyia mabaya haya ni mtu tuliyekwea na yeye tukienda katika nyumba ya Bwana. Yani ni mshirika mwenzangu, yani ni mwanakwaya mwenzangu, yani tulipanda pamoja tukienda katika nyumba ya Bwana, lakini ndani ya moyo wake kumejawa uovu, ndani ya moyo wake kumejawa mabaya. Mpendo, na kuombea siku ya leo, may God deliver you from men and women of wicked hearts. Ndio maana Paulo akiandikia kanisa la Wathesalonike, 2 Samuel chapter 3, alianza kwa kuambia, jamani, tunaomba mtuombee that God will deliver us from wicked men. I pray for you, my brother, my sister listening to me today. May God deliver you from men of wicked hearts. Tazama watu walioumia mioyo yao leo ni wangapi? Walioambiwa ninakupenda, wakachukuliwa juu juu, wakaonyeshwa mapenzi ya mwaka mmoja, miezi mitatu, baadaye uchungu ukawaingia. Waliowaambia na kupenda wakaanza kuwatukana, kuwaita majina mabaya, kuwarushia matusi. Yaani mioyo ya wanadamu imejawa na uovu. I pray today in Jesus name, Mungu akuondoe, Mungu akukomboe mpendwa, na watu walio na mioyo miovu wajao katika maisha yako, lakini ndani ya mioyo yao kumejawa na uovu. Wajao katika biashara yako, lakini ndani ya mioyo yao kumejawa na uovu. Kile wanachosema na midomo yao na kile kilicho ndani ya mioyo yao ni vitu viwili tofauti. I pray today in Jesus name, omba ombi ambalo Paulo aliomba, oh God, deliver me from people of wicked hearts, deliver me from people with wicked hearts. In Mark chapter number 2, maandiko inasema Yesu anaenda na anafanya muujiza, anaponya mtu ambaye amekuwa amelemaa kwa miaka mingi, ameletwa kwake, amewekwa pale, Yesu amemponya. Na maandiko inasema watu waliokuwa pale kwa hekalu wengine walianza kuangalia, wakauliza, kwa nini huyu mtu amepona siku ya Sabato? Oh my God. Wanauliza, mbona huyu mtu anaponywa siku ya Sabato? Yaani hawana huruma na mtu aliyepoza. Wanauliza, mbona anaponywa siku ya Sabato? Na maandiko inasema Yesu alipojua kilicho katika mioyo yao. Oh my God. Yesu alipojua, si Mungu atupatie ufunuo ambao ulikuwa na Yesu wa kujua kilicho katika mioyo yao. Yesu alipojua kilicho katika mioyo yao, akauliza, je, ni nini lililo ngumu zaidi ya lingine? Ni kuambia huyu mtu umesamehewa, ama ni kumwambia huyu mtu chukua godoro lako na uende? Kilichokuwa katika mioyo yao. Kuna mtu naombea siku ya leo mpendwa, Mungu akukomboe, Mungu akukomboe kutoka kwa mikono ya watu walio na mioyo miovu. Oh my Father, my God, midomo imepakwa lipstick, midomo inaongea vizuri sana, lakini ndani ya mioyo wa wanadamu, Yeremia akasema moyo wa mwanadamu ni muovu, mioyo ya wanadamu ni miovu. Ni nini iliyo katika moyo wa mwanadamu? Yesu akasema uovu wote hutoka ndani ya moyo. Oh my God and my Father, I pray for you today. May God deliver you from men of wicked hearts. Amnon, baada ya kufanyia mtu mambo yote, yani baada ya kufanyia huyu dada yake mambo yote, sasa ameanza kuona huyu ni mwanamke. Ah, my Father, my God. Baada ya kuharibu maisha yake, sasa ameanza kumuita, wewe mwanamke, toka hapa.
Baada ya kumtendea unyama wote, baada ya kuangamiza maisha yake, sasa anamwambia wewe mwanamke, toka hapa. Oh my Father, my God. Kuna mtu nasikia niombee siku ya leo, Mungu akuponye moyo wako ndanda kwa maovu uliotendewa na watu wenye mioyo miovu. Mungu akuponye moyo wako siku ya leo kwa machungu unayoyabeba, kwa matendo uliyotendewa na watu waliojifanya wema, lakini kilichokuwa kwa mioyo yao siku moja kilipotokea kilikuumiza moyo wako mpaka siku ya leo. Watu waliovaa ngozi ya kondoo na ndani yao ni mbwa mwitu, wakati kilichokuwa ndani ya mioyo yao kilikuja kutokea, ukachanganyikiwa. Oh my Father, ukaanza kushindwa, yani huyu ni mtu ama ni mnyama? Ukaanza kushindwa, nianze wapi nimalizie wapi? Kuna watu huchanganyikiwa, unaanza kushindwa, yani nimekuwa mwema hivi, yani nimekuwa mzuri hivi, yani unataka kuniambia mambo haya yamekuwa ndani ya moyo wa huyu mtu for that long? Oh, God help us. God help us. God help us. God help us. Mungu atusaidie wapendwa, na atukomboe kutoka kwa mikono ya watu wenye mioyo miovu, watu unaofanya nao kazi, lakini ndani ya mioyo yao, my God, ndani ya mioyo yao, watu wanaokuita pastor, my brother, lakini ndani ya mioyo yao, watu wanaokuita majina, lakini ndani ya mioyo yao kumejawa uovu, kumejawa ubaya. Wanaokuita my sister, wanakupendeza, wanakuchekeza, lakini ndani ya mioyo yao. Yesu alienda Kana ya Galilaya na akageuza maji ikawa divai, na maandiko inasema ya kwamba alipotoka mahali pale, watu wengi walimwambia Yesu, kutoka leo tunataka kukufuata. Oh my God, tunataka kukufuata kuanzia leo. Lakini maandiko inasema Yesu alijua kilichokuwa katika mioyo yao. Alijua kilichokuwa katika mioyo yao, hakuwaruhusu wamfuate. Alijua hawa watu ni divai tu wanataka kunywaga kwangu, yaani ni divai tu wanataka kunywaga kwangu, ni divai tu wanataka kunifuataga, ndio wakange saa yote wamekunywa divai. Ah, my Father, my God, my sister, unaweza stuka, yani all that time huyu mtu ni pesa yangu alikuwa na haja nayo, yani all that time huyu mtu ni experience yangu alikuwa na haja nayo, yani all that time huyu mtu ni nyumba yangu tu alikuwa na haja nayo, yani all that, yani mambo ambayo yanaweza kukuumiza moyo wako. Tamar aliumia, Tamar aliumia. Yani anapiga mahesabu, ni yeye amepika chakula, ameletea ndugu yake, amefanya kila kitu. Hata watu walipoambiwa watoke kwa nyumba, yani Tamar angefikiria, Tamar angewaza ya kwamba my brother anaweza kuwa na mawazo mabaya. Oh my Father, my God, ni watu wangapi tunaongea nao wananiambia pastor, singefikiria. Yani namuuliza my brother, hii mambo ikifika hapo ananiambia pastor, hata singefikiria ya kwamba huyu mtu angeikuwa na ubaya na mimi kiasi hii, yani hata singefikiria. Oh my Father, my God, yani hata singefikiria. My God, help us today. Maandiko inasema Tamar aliumia moyo wake. Tamar aliumia, Tamar alilia. Tamar akiachwa pale kwa nyumba na Amnon, angefikiria ya kwamba ndugu yake anaweza kuwa na shinda naye. How many people have we walked with? How many people have we traveled with? How many people have we stayed with? Lakini baadaye ndani ya mioyo yao tunakuja kujua ya kwamba this is not what was in the heart. Unakuja kusikia maneno baadaye, unasema Ngai, na huyu mtu nimekaa naye, huyu Mtu tumekaa naye for this long. Does it mean this is what was in the heart? I pray for you today again and again, my brother, my sister. May God deliver you from men and women of wicked heart. The Bible said, huyu mama, huyu msichana Tamar aliumia kwa moyo wake na akaenda kwa Absalom, his own brother now, waliozaliwa naye na mama moja na baba moja. Tamara yuko pale, anarudi kwa ndugu yake, hawezi atarudi kwa mama yake kwa sababu ya aibu aliyo nayo, anarudi kwa ndugu yake. Oh my Father, my God, ni wangapi wameumizwa na watu kiasi kwamba hata unashindwa utarudi aje kwa watu wenu, utaendaje kusema mahali ulikuwa unafanya kazi? Oh my Father, my God, utaendaje? Unashindwa nitarudiaje? Tamara alikuwa pale mpendwa, ameumia roho yake, anashindwa hata nitaanza wapi. Anaenda kwa ndugu yake, anasema maybe my brother will understand me, maybe my brother Absalom auenda atanielewa. Na akaenda akapea ndugu yake Absalom story ambayo ilikuwa imefanyika, and the Bible said Absalom akamchukua dada yake. I want to say this to you. Beware of what you do when you have an evil intention towards somebody. Kwa sababu mambo unayoyatenda siku moja huenda ikakurudia. Whatever a man sows will surely reap. Tamara hana nguvu, Tamara hana uwezo, Tamara hangekuwa na nguvu ya kujipigania, Tamara hangekuwa na uwezo wa kupiga Amnon. I believe she was strong enough. She knew the repercussions of what is about to happen to her. Alijua nini mbaya itamtokea. Angelikuwa na uwezo, angelikuwa na nguvu wakati Amnon aliinuka akaanza kumshika. I believe Tamar hata kumrusha mbali angemrusha atoroke. But Tamar, an innocent girl, an innocent girl, hana uwezo wowote. Kuna watu mpendwa, wamekuumiza kwa sababu haukuwa na uwezo wowote. Wengine wamekudharau, wanajua hauna kwa mama kwa kurudi, wanajua hauna kwa baba kwa kurudi, and you are there heart in your heart. Uko hapo katika moyo wako unalia, uko hapo katika moyo wako unalia. I came to tell you today in the name of the Lord, vengeance belongs unto God. Kuna kulipisha kizazi ambacho ni kwa Mungu. Vengeance belongs unto God. Mpendwa, usifikirie watendea wengine wanyama ati maisha yao pia inakuwa sawa. I want to tell you the truth. Kile ambacho Mungu mwanadamu upanda, siku moja atakuja kukivuna. Oh my Father, my God. Ndio maana Daudi anasema in Psalm 73, moyo wangu uliumia nilipoona vile ambavyo waovu wanafanya maovu na wanaendelea na maisha yao. Anasema moyo wangu uliumia nilipoona uovu wa waovu na maisha yao inaendelea. Lakini Daudi akasema nilichoona mwisho wao, oh my God, nilipoona mwisho wao nikaona Mungu amewaweka mahali palipoteleza. Mungu amewaweka mahali palipoteleza. Pendwa, nataka nikuambie, hata waliokufanyia unyama, hata waliokufanyia uovu, usidhani watamalizia vyema, usidhani watamalizia vizuri. Kuna Mungu mwenye nguvu kuliko za wanadamu. Nasema kuna Mungu mwenye nguvu kuliko mwanadamu. Kuna Mungu ateteaye wadhaifu, kuna Mungu ateteaye wanyonge, kuna Mungu apiganiaye wasio na wa kuwapigania. Oh my Father, my God. Na wewe Amnon, nataka nikuzungumzie siku ya leo, usitendee Tamara mabaya ukidhani ya kwamba yataishia hapo. Kuna Mungu aonaye katika siri, kuna Mungu ateteaye wasio na wa kuwatetea, kuna Mungu asaidiaye wasio na wa kuwasaidia. Amnon, sikia nikuambie, unaweza kuwa na uwezo siku ya leo ya kufinyilia na kutesa na kugandamiza, but I want to tell you there is a God in heaven ambayo utazama mawazo na usoma mawazo ya wanadamu. In the mighty name of Jesus, one day the God of Tamar, one day the God of Tamar will show up. My sister Tamar ameumia.
Naona Tamara wa siku yangu aliyeumia. Tamara analia, anaenda kwa ndugu yake. Tamara analia, anaenda kwa ndugu yake Absalom. Anamwambia Absalom, what has just happened? Anamwambia Absalom, ndugu yangu amenifanyia mabaya. And the Bible said, oh my God, Absalom alimchukua huyu binti dada yake, akakaa naye kwa nyumba yake, akamtuliza dada yake, akamwambia dada yake, usijali, dada yake ya dada yangu, kaa hapa. I pray today in the name of Jesus. Mahali ambapo umekataliwa, may God give you somebody. May God give you a receiving hand. Tamara, Tamara, Tamara. Mungu akupatie watu wa kukupanguza machozi. Mungu akupatie watu wawezao kukuelewa, maana kuna wengine hata ukiwaeleza they will never understand you. But I pray in the name of Jesus, Tamara apewe mtu wa kuelewa machozi yake. Tamara apewe mtu wa kuelewa machozi yake. Ndio maana huwa naambia watu kanisani, ukiona mtu amekuja kanisani akaanza kulia na kupiga nduru, wewe wachana naye. Wewe sio Tamara, huwezi elewa machozi ya Tamara, huwezi elewa machozi ya Tamara. Kile kinamfanya alie wewe haujakiona, wachana na yeye. Kile kinachomfanya uone moyo wake uko chini, ndio sababu alikuja kwangu, ndio sababu amekuja kwa pasta, ndio sababu amekuja nimtie moyo. Wachana na yeye. Wewe huwezi elewa kilio cha Hana kwa sababu wewe uko na watoto. Huwezi elewa kilio cha Hana anayekuja madhabahuni pa Bwana kumulilia Mungu. Wachana na yeye. Hauwezi elewa uchungu wa Tamar, huwezi elewa uchungu wa Tamar. Lakini Absalom akampokea akamwambia, dada yangu, kuja ukae kwangu. Let me close here. We shall pick tomorrow. The Bible said Absalom akamchukua dada yake Tamara, anza kuishi naye ndani ya Absalom. Oh my God. Ndani ya Absalom anakumbuka kila siku akiangalia dada yake anakumbuka Amnon. Kila siku akiamka kuona kilio dada yake analia, anakumbuka Absalom, anakumbuka Amnon. Kila asubuhi Absalom akiamka anakuta dada yake amejifunika na leso analia, anakumbuka Amnon. Kila siku Absalom akitoka nyumbani anajaribu kutia dada yake Tamara moyo, lakini Tamara moyo wake umeumia. Kilio katika moyo wake ni kizito, hauwezi kukielewa ukiwa jirani. Lakini Absalom akamwambia, dada yangu, kaa hapa, kaa na mimi hapa. Ukiona Tamara analia, wachana naye. Ukiona Tamara amejifungia kwa nyumba ya Absalom, wachana naye. Ukiona Tamara anaishi kanisani, wachana naye. Ukiona Tamara anakaa saa yote na mchungaji, namwambia pasta, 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 wachana naye. Hauwezi kuelewa, maana kuna watu wa maisha yao yako sawa, hata wanapoomba kanisani wanapenda kuona wengine wanaomba kanisani, hata wanakula bigiji, wanatembea tembea hapo, hata mikono iko kwa mifuko, hawana mashida mengi. Wewe wachana na Tamara. Kama yako iko sawa sawa, shukuru Mungu. Wachana na Tamara, wacha Tamara alie, wachana na Tamara apige nduru, wachana na Tamara ajifungie kwa nyumba ya ndugu yake, wachana na Tamara ajifungie kwa nyumba ya mwokozi wake. Absalom anamwambia Tamara, weka hapa. And the Bible said after 2 years, oh my God, after 2 good years, Amnon amekaa akaona histori imesahaulika. Amnon anakaa anasema, hata nilifanya, kwani watanifanya namna gani? Amnon ako kule kwake anaongea, anasema, angalia, mimi ndio nilifanya hii na hii na hii, so what? In fact, ukisoma hiyo maandiko inasema Daudi alikasirika sana, yaani baba yao alikasirika sana, lakini hakuna kitu alifanya. Kuna watu kama hawa wanasema, kwani watalifanya nini? Si nilifanya, so what, so what, so what? Kwani watalifanya namna gani? Hata Amnon anasema kama hakuna kitu baba yangu alinifanya, kwani Tamara atafanya nini? Oh my God, oh my Father, my Redeemer. Anaangalia anasema kama baba yangu na ni mfalme. Baada ya kusikia hii mambo, maandiko inasema tu Daudi alikasirika, but he did nothing.
Mpendwa, umewahi kukimbia kwa watu ambao unatarajia watakusaidia, wanakuambia ndanda, hii story imetukasirisha sana, na hiyo story inaishia hapo. My brother, hii mambo hata mimi imeniumiza sana, hii mambo hata mimi imenikasirisha sana, yaani walikufanya hata mimi nimekasirika sana, lakini hiyo story inaishia hapo. Hey. Maandiko inasema Daudi alisikia hiyo story na akakasirika, but that story ended there. But I want to tell you, there is an Absalom. I close by saying to akina Amnon, siku moja Absalom atakutana na wewe. I came to speak to somebody today. Kuna Mungu wa akina Tamar, kuna Absalom wa akina Tamar, kuna Mungu wa akina Tamar, kuna Absalom uinuka kwa ajili ya Tamar. Kuna Absalom ambaye hajasahau yale ambayo Tamar alifanyiwa. Ndio sababu hata walipompangia Mordekai vibaya, Mungu alikumbuka mema ya Mordekai na akasema, Haman, huwezi kuua Mordekai. Nataka nikuambie mpendwa, nataka nikuambie dada yangu, ndugu yangu uliyeumia moyo kwa sababu ya Amnon, ambaye haukuwa na chochote unaweza kufanya, haukuwa na uwezo wowote juu yake. I want to tell you today, there is an Absalom called Jesus Christ. I said there is a brother, there is somebody called Jesus ambaye maandiko inasema he shall take vengeance for you in the mighty name of Jesus Christ. Wamekutukana, wamekuita majina, wamekudharau. I want to say, Tamar, tulia. May your heart be healed today. I say may your heart be healed today. Usifikirie akina Amnon watamalizia vizuri. Usifikirie akina Amnon watakula waishi maisha marefu. Usifikirie akina Amnon nao watakaa kwa nyumba zao starehe. Kuna Mungu aishie mbinguni atakayewakosesha amani na furaha katika maisha haya. I pray mpaka siku watakapomrudia Mungu na watubu na waone makosa walioyafanya. Absalom, maandiko inasema after 2 good years aliambia Daudi baba yake, naomba niende nikanyoe kondoo wangu na familia yote iende na mimi. He is crafting a way to take vengeance on behalf of his sister. Mpendwa, usifanyie watu mabaya ukifikiria yataisha kwa haraka. Huu moyo wa mwanadamu uhifadhi mambo mengi. Kuna watu hata katika mahali unakaa leo hauamini watu tena kwa sababu ya kilicho katika moyo wako cha 1999, kwa sababu ya kile kilikufanyikia 2007, moyo wako mpaka leo, hata mtu akianza kuongea unaanza kushuku, ako sure ako right ama hayuko right, ako genuine ama hayuko genuine. Leo nimekuja nikuombee mpendwa, ninapomalizia. Number one, may God deliver you from men and women of wicked hearts. Oh yes, may God deliver you. May God deliver you from men and women who have a wickedness against you in their hearts. Number two, may God give you the grace to be healed of your heart. Mungu akupatie uponyaji wa moyo wako. Yesu ameshakupokea. Yesu amekukaribisha. Yesu amekuambia kaa katika nyumba yangu, ninakuombea kwa jina la Yesu, moyo wako upone. Na Daudi akasema ya kwamba nilikaa kando nione uharibifu unaokuja kwa maadui zangu. Nataka number 3, my sister, my brother, take up and cheer up. Those who worked evil against your life, those who put wicked messages on social media against you, those who put wicked messages against you kwa mitandao na kila mahali kwa majirani, I want to tell you, God will not let them just go. They may be taking pride over you. They may be speaking every wickedness over your life. But I want to tell you, there is a God in heaven. And lastly, I want to tell Amnon. I want to speak to Amnon, niambie Amnon, usitendee Tamar mabaya ukidhani Tamar ndiye mwisho. There is somebody who stands with Tamar. Tamar huenda anaweza kuwa mdhaifu, Tamar anaweza kuwa hana nguvu, But there is a God of Tamar. May God bless you, God keep you, and may these ones encourage you today. Tamar, be strong in the Lord. Your God is showing up in the